Yo, mambo vipi bana? Seko Brand huyu hapa mbele yako, nataka kuzungumza mengi kuhusiana na safari ya wasanii kutoka Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Dodoma. Tunafahamu asilimia 99 ya wasanii wakubwa wote wako Dodoma. Kwa sababu gani wameenda Dodoma? Ni kwa sababu moja tu ya kwenda kushiriki mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM, chini ya mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Seko Brand.
Yo, inakuwaje mzee?
Kama kawa, Wanakuita
Kama kawaida. Seko Brand, brand kubwa, sio kitoto la kwanza kama la pili, afu jiulize la tatu inakuwaje?
Watoto wanalia sana.
Na mandama mnyonyeji.
Bana, Seko, game unaionaje?
Maana game imechangamka, game nzuri na tumshukuru Mwenyezi Mungu, muziki wetu wa Tanzania unazidi kuenda juu zaidi yani, mataifa mengi ya Kiafrika this time wanaoangalia sana muziki wetu. Hata juzi kati niliona interview ya Eric Omondi ameizungumzia kwa ukubwa sana Tanzania kimuziki. Yeah, kwa muziki uko vizuri yani unakuwa kiukubwa yani.
Okay. Kwa hiyo maana yake tutegemee wasanii wetu wataingia kwenye nomination tofauti tofauti kwenye tuzo mpaka za BET labda za nje.
Ya wasanii wetu kuingia kule ni kawaida, ila tutegemea waje wazichukue zile tuzo warudi nazo nchini, lakini wameingia sana wasanii wetu, japokuwa wanafeli wanashindwa, lakini na imani siku moja wanakuja kuiheshimisha Tanzania yetu
2025, maana yake kwamba wanaenda kupata hizo tuzo.
Sababu watajipanga kwa ukubwa ili kujua walikosea wapi, wajifunze wapi, warekebishe wapi, warudi na tuzo nchini.
Okay.
Yeah.
Wasanii wa Tanzania hasa wale wakubwa tunaona Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Rayvanny, wasanii wengi pia Bongo Movie wengi wamealikwa Dodoma pale kwa sababu moja tu ya mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM chini ya mwenyekiti wake Daktari Samia Suluhu Hassan. Yes, ulikuwepo pale mkutano huo ndani ya siku mbili, wasanii wengi walifika pale. Kuna wasanii ambao hawajaenda Dodoma pale. Kwanza unaizungumziaje hiyo ya wasanii kutoka Dar es Salaam kualikwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Bwana, kitu kikubwa na ukiona mpaka msanii unaalikwa au unafikiriwa na rais, basi kuna una kitu. Na maana umezungumza kuna wasanii ambao wameenda, wengine hawajaenda. Kwa hiyo wasanii ambao wote orodha za wote waigizaji sio wa hivi wa hivi wameenda, basi wana sababu, wana kitu yani, kuna kitu nchi inawatazama yani kwa ujumla. Unajua mpaka unaitwa na rais, basi nchi inakutazama kiundani zaidi, yani una kitu kikubwa, na ndio maana kuna wengine wameitwa, wengine hawajaitwa. Yeah.
Kwa hiyo unawaona wapi wasanii ambao wameitwa japo ni wakubwa, lakini kushirikishwa kwenye vitu vikubwa kama hivi vya kinchi, unawaona wapi wasanii wetu?
Kwanza nataka niseme washukuru sana. Unajua rais akikufikiria sio kitu kidogo, ana vitu vingi sana kuendesha nchi, kuifanya nchi iwe na amani muda wote, alafu akufikiria wewe msanii. Kwa hiyo ana kitu kikubwa sana cha kujifunza na kujua nini cha kufanya kumfanya yule rais azidi kuwatazama kwa jicho lingine kabisa. Kwa hiyo wasibweteke kwa sababu eti mimi nimeitwa sijui na rais Dodoma nikafanya hivi nikafanya hivi ukalizika. Wazidi kufanya vitu vikubwa ili nchi izidi kuwatazama kwa ukubwa. Na maana kuna wasanii wengine wameacha, yaani kwamba hawana sababu za kuifanya nchi isisimke, si unanielewa bro? Kwa hiyo walioitwa nao wasidilei kwamba sisi tunaitwa na rais. Inawezekana ukaitwa mwaka huu, miaka inayofuata usiitwe. Kwa sababu mpaka unaitwa una sababu za kuitwa. Huwezi tu ukaitwa na rais ukashereheshe sijui shughuli yake ukapendezeshe sijui nini, afu una sababu zozote, ni kitu kigumu hicho.
Okay. Lakini pia una lipi la kuzungumza kwa wasanii ambao hawajaenda Dodoma au hawajapata huo mwaliko? Maana yake kwamba wapo chini kimuziki, wamekufa kabisa kimuziki, au unahisi shida ni nini mpaka wamekosa hiyo nafasi ya wao kwenda kushiriki mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan Dodoma?
Kuna msemo unasema ukihitajika utaitwa, usishoboke. Ule msemo una maana kubwa sana kwa sababu waloitwa na vigezo vya kuwa pale, unaelewa? Wale wasioitwa hawana vigezo vya kuwa pale. Tunarudi kwenye mziki, kwenye kazi. Huwezi tu hujaachia nyimbo hata hiti song miaka miwili mitatu, rais akakuita, sio kweli. Na maana hata walioenda pale Dodoma wote ambao wamejitahidi kufanya vizuri mwaka uliopita 2024 wamefanya vizuri, kina Chino nimewaona, kina Harmonize, kina Alikiba, yani watu ambao wamejitahidi kufanya vizuri, na ndo rais ambao watu ambao wanawaangalia sana, kwa sababu ukifanya vizuri kwenye nchi.
Ni moja ya kuifanya nchi yako ijulikane zaidi kupitia unachokifanya. Chanso. Kwa hiyo hawa ambao hawakufanya kumfurahisha rais wajitahidi nao miaka inayofuata waitwe nao. Kitu hakuna kwanza kitu kizuri kama kuitwa na rais ukashereheshe shughuli yake. Ni kitu kimoja kikubwa sana, kwa sababu nchi yote inakutazama wewe. Ehe. Unanielewa? Kwa hiyo hawa ambao hawajaenda hawana vigezo vya kwenda kumfanya rais enjoy. Kwa hiyo wajitahidi kwenye kazi zao, wajitahidi kwenye kuwekeza, kufanya kazi kwa bidii, hata rais astuke akiona huyu nani kafanya hivi. Siku moja naye awe na hamu ya kusema huyu namuhitaji kwenye shughuli fulani. Tukiangalia mfano mzuri, mtu kama Dulla Makabila anapiga sana kazi, yani anafanya kazi, ndio maana 90% ya show au shughuli nyingi za rais Makabila huwezi ukamkosa. Kwa nini? Anajituma sana, anafanya vitu vikubwa, watu wanaona kweli, anawekeza kwenye mziki, video zake unaona kabisa hii video imetumika gharama kubwa. Umeona? Kwa hiyo kuna hawa wasanii ambao hawajaenda wanatakiwa wajifunze vingi kupitia wasanii ambao wameenda. Ukihitajika utaitwa, ndio hii point iliyotokea hapo. Yeah.
Tunaona kama umemzungumzia Dulla Makabila. Dulla Makabila ametokea kwenye muziki wa Singeli, bado yupo huko pia. Maana yake Singeli pia inaanza kupasua miamba na kuanza kupita katikati ya mziki wa Bongo Flava. Unaiona hiyo?
Yaani Singeli na kama kwamba 2025 Singeli naiona mbali sana, kwa sababu hata kuna interview nilimwona amefanya Beni yule wa Kenya yule wa Sauti Sol, alizungumzia Singeli kwa ukubwa sana, na ikafika stage akasema hata wasanii wa Bongo tu wakiwekeza zaidi kwenye Singeli basi italeta tuzo kubwa kama BET. Shansoma kwamba Singeli naiona mbali kinoma, kwa sababu kama kuna nyimbo unaona kabisa zinapenya mpaka nchi za jirani, afu Singeli, ila tu kuna bado wasanii wetu wa Bongo wanaichukulia Singeli ni mziki wa kawaida, lakini Singeli ni mziki mkubwa na ndio mziki ambao unaitambulisha nchi yetu. Si hatuna cha kujivunia zaidi ya Singeli. Zote za Bongo Flava, si nini, hip hop ni vitu ambavyo vya kuiga, tumewaiga watu mbele na sisi ndo tunafanya hivyo kwa ubunifu, lakini Singeli tukiifanya kwa ukubwa au Singeli tukaifanya ndo mziki wetu, watu nao wakaiga kupitia sisi, Singeli itatuletea matunda makubwa sana kwenye nchi yetu ya.
Unahisi ni kwa nini hawa wasanii labda wakubwa na wadau wa muziki hawaupi kipaumbele au thamani sana mziki huu wa Singeli? Ni kwa sababu gani?
Unajua siku zote yani cha kwako ukisamini, yani hiyo ndo hata kwenye maisha ya kawaida. Wewe unaweza hata ukawa na simu hivi afu akaja hata mtu mwingine wa nchi nyingine na simu ukahisi labda simu yake ndo bora kuliko yako, kumbe yako inaweza kawa bora kuliko ile, kutokana na matumizi ambayo mmetofautiana. Yani kikubwa kwa wasanii wa hapa Tanzania, sisi bado sana tupo katika mziki wa kuiga. Yani sisi, na ndio maana tunakosa tuzo kubwa. Kwa sababu gani? Hatuna chetu cha kujivunia, yani hatuna cha kukiwakilisha sehemu kama ile tukachukue tuzo na cha kwetu. Ukiona labda Diamond kaingia katika hizo tuzo za BET, utaona labda ngoma yao mpeleka mapiano, na mapiano sio mziki wetu, mziki wa South. Shansoma. Kwa hiyo haiwezekani eti Diamond akaenda akachukua BET kwa mziki wa mapiano, wa South wapewe nini sasa ndugu yangu? Kama wewe Mtanzania yani ukapewe tuzo ya BET afu Msouth Africa atapewa nini? Unakuta labda mtu kaingia na mziki labda wa hip hop, labda kaingia kwenye tuzo fulani, utawaacha hapo waianzisha hip hop wenyewe uchukue tuzo yao. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa tukipende chetu, tukipambanie chetu, kinaweza kikatupa manufaa makubwa sana kwenye tasnia yetu ya mziki hapa Bongo.
Okay.
Yeah.
Harmonize amekutana na Diamond Platnumz ambaye ni kaka yake. Wamefanya kazi miaka kadhaa nyuma. Kwa sasa kila mmoja na utawala wake. Ulitegemea kitu gani kukiona kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz hasa pale Dodoma, na kwa kuwa pia wameitwa na Mheshimiwa Rais, unafahamu mwaliko wa rais ni agizo ambalo kitu kikubwa. Wewe ulitegemea kuona kitu gani hasa kati ya Diamond Platnumz na Harmonize wamekutana pamoja Dodoma?
Ya, soma la moja, Diamond na Harmonize wakikutanaga sehemu yoyote ile kwa watu wakubwa, na maanisha labda mawaziri, rais, hawaletagi vipingamizi vyovyote, na wako peace. Na sio Diamond tuna Harmonize, wasanii wote wanaoitwa pale na Mheshimiwa Rais pale huwezi kumnunia mtu bro, yaani pale haitakiwi umnunie mtu, haitakiwi sijui uweke jilasi na mtu, mmeitwa na Mama Samia, yani ni rais wa nchi.
Wewe unune nune itasaidia nini? Unaweza ukalala ndani bro. Kwa pale hata kama una jirasi lako unatakiwa ucheke, ufurahi. Kwa pale usitegemee msanii wote hata bifu liwe vipi, wakakutana sehemu kama hiyo wakaendeleza bifu. So kweli.
Kwa hiyo kwamba kama wamezungumza maanake wamezungumza kinafiki.
Kinafiki, wananafikiana pale akitoka kila mmoja na misele yake.
Okay.
Yani
Ila ungependa kuona labda wangetoa nyimbo ya pamoja ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, nyimbo ya mfano ya Mama Samia, wakaimba nyimbo yani watu wawili
ya Tanzania, kwa nchi kuisifia nchi sio kitu kibaya. Yani kuisifia nchi hata wasanii wote wa kina Alikiba, Harmonize, Diamond, yani akina Rayvanny wakishirikiana kuifanya nyimbo pamoja ikawa kubwa kwa Tanzania, kuipeperusha bendera ya Tanzania itakuwa kitu kizuri sana na kumsifia Mheshimiwa Rais.
Okay.
Yeah.
Lakini kwa nini hutaki nyimbo ya labda Bongo Flava tu ya kawaida kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz?
Game ya Bongo inataka mabifu kama yale ili mziki wetu ukue. Unajua mziki wa Bongo ni mziki ambao umetawaliwa na vimbwenga, yani sio mziki wa vipaji. Si Bongo hatuna mziki wa vipaji. Mziki wetu si ni ujanja ujanja, mziki wetu biashara ili uwe. Kwa bila kuzungumziwa msanii fulani na msanii fulani, mziki haujaenda. Kwa mziki wetu wa Bongo ndo unataka staili ile, watu wagombane, mtu atie kijembe, huyu kijembe, kijembe, na mziki wetu unasonga. Harmonize akishafanya nyimbo tena na Diamond sasa mziki tena unapotea, kwa sababu tunataka ule ushindani uendelee ili watengeneze vitu vikubwa kuifanya nchi yetu ionekane bora kimuziki. Mimi sitamani hata Alikiba afanye nyimbo na Diamond, sitamani hata Harmonize afanye nyimbo na Alikiba. Yaani wala nataka wawe hivyo hivyo yani. Mpaka game tuipeleke huko inavyotaka hivyo hivyo ndo sawa.
Okay.
Yeah.
Tunamwona Jux yuko upande sana wa Diamond Platnumz. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hilo ni anguko la msanii Jux kimuziki?
Jux aliumba na Jux mpaka muda huu aamini kama yani aamini bila Diamond. Yaani unajua unafanya kitu kwamba yani naweza mimi nikafanya kitu yani siamini bila wewe, yani kwamba lazima nikushirikishe kimawazo bana, hivi hapa tunafanyaje blog changu au nimefungua biashara, siamini bila wewe. Ndio anachokifanya Jux. Jux hawezi kufanya muda huu nyimbo bila kumpelekea hata Diamond akaisikiliza hii challenge, anaomba hii nzuri mbaya. Kwa hiyo Jux muda huu yeye anamwangalia Diamond, haangalii tena muziki. Yani anachokifanya ni kumwangalia bro amesemaje, nifanye hivi, usiachie hivi, achie hivi, fanya hivi. Ndio mziki wa Jux muda huu unakuwa, lakini unakuwa kwa kupitia mgongo wa mtu, haukui kama yeye. Tumuone Jux yeye kama yeye anapofanya, kama mtu kama Marioo hustling mwenyewe, unaona kabisa mshikaji anapambana mwenyewe, amwangalii nani, amwangalii nani. Jux yupo kwenye mgongo wa mtu yani. Anamwangalia bro anafanyaje, anamshirikisha magoma kama vile aende. Na asilimia 90 wengi sasa hivi wanaangalia sana namba YouTube, mtu anaona nimshirikisha huyu ndo goma langu linaendaga. Huyu ndo wa kukaa naye karibu. Kwa mziki wa Jux ni mziki wa kumwegemea mtu. Yeye kama yeye alishashindwa, alishafeli, alishashindwa game ya Bongo. Kwa akaona bwana niegemee kwa mtu inisukume nifikishe sehemu fulani.
Bana, anaitwa Seko Brand huyo, nilikuwa nazungumza naye mawili matatu kuhusiana na game ya Bongo Flava Tanzania 2025. Hii hapa mwaka umepinduka, wasanii wamekuwa wa moto kweli kweli, lakini pia wasanii ndani ya siku mbili hizi bwana walifika pale Dodoma kwa sababu ya mwaliko na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi CCM. Muda wote ulikuwa na mimi Kedo MC, lakini pia niko na Seko Brand, brand kubwa sio kitoto. Tufuatilie Instagram, Facebook, YouTube pamoja na TikTok kwa jina la Uzuri-Tv. Yo, I'm out.
Yeah, usisahau kusubscribe channel fulani la Kinyamwezi sana, ma update ya kijanja. Unyamwezi ni mwingi unapatikana Uzuri-Tv. Acha kuangalia hizo channel nyingine zitakupotezea MB bure. Angalia Uzuri-Tv ili uenjoy. Ai.